Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, leo nataka nikufundishe vitu vitatu vya kuzingatia unapopata mashambulizi mengi sana kwenye maisha, unapopata mapigano mengi yanayotaka kukushusha na kukuangusha kwenye maisha. Hakikisha unazingatia haya mambo matatu ili uweze kuinuka tena, ili uweze kufanikiwa tena, ili uweze kuwa mtu bora tena. Kitu cha kwanza unachotakiwa kujua ni kwamba maisha ya mwanadamu tumeumbika ili tupambane na tushinde. Ndio maana ukisoma kitabu cha Zaburi 23 anakuambia, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, maana Mungu ndo gongo langu na fimbo yangu. Lakini pia ukisoma kitabu cha Yakobo 2 kuanzia mstari wa kwanza anatuambia tunapojaribiwa kwa imani tusiogope. Lakini pia ukisoma Yakobo 5 pia anakuambia kwamba majaribu yapo ili yampate mwanadamu, lakini kumbe kila jaribu linalotupata jua Mungu ameshaandaa na mlango wa kutokea. Maisha na safari ya watu wengi duniani tumejikuta tunapopitia changamoto hatupati mlango wa kutokea kwa sababu hatujui maandiko. Leo anza kuliamini kila neno unalolisoma kwenye maandiko na kupa uhakika litaweza kukufikisha sehemu. Sasa unapokuwa unashambuliwa, unapokuwa unaumizwa, unapokuwa unataka kuuawa, unapobishiwa, unapochukiwa, unapotaka kupotezewa kila kitu, zingatia haya. Cha kwanza, lazima uwe tayari kukusanya nguvu kwa kuwa na muda wa ukimya kwenye maisha yako. Kukusanya nguvu kwa kuwa na muda wa ukimya kwenye maisha yako. Kumbuka, unapokuwa na hisia za kuchoka, hisia za kuumia, hisia za kudhalilishwa, hisia za kuumizwa, lazima uwe tayari ujifunze kupambana. Nikiwa na maana gani? Njia pekee ya kupambana na kushinda ni kuwa tayari muda mwingine kushambulia. Sasa kwenye kushambulia una uwezo wa kurudi nyuma. Kwenye kushambulia una uwezo wa kukaa kimya. Mashambulizi hatari ni yale ambayo unayafanya ili upate nguvu kwanza wewe. Nikiwa na maana gani? Kuna mapambano yatakuja, ukiendekeza kubishana, kupambana, kutukanana, ina maana hiyo strategy ya kuweza kushinda itakushindisha, yani itafanya ushindwe. Nikiwa na maana gani? Kuna wakati lazima ujue kwamba jibu la upole hutengeneza amani na ushindi, lakini pia jibu la ukimya muda mwingine linatengeneza majibu, kwa sababu watu wana jazba, na wewe ukianza kuongea kwa jazba, ina maana utajikuta unaongea hata vitu ambavyo vitaweza kukuletea majanga makubwa zaidi. Lakini kumbe kukaa kimya unaongeza nguvu, kukaa kimya unajipanga upya, kukaa kimya unaanza kutambua thamani yako. Unapokaa kimya unaanza kugundua watu unaopigana nao ni watu wa aina gani, kwa sababu si kila vita lazima upigane. Kuna vita nyingine ya kukimbia, kuna vita nyingine ya kukwepa, kuna vita nyingine ya kuzuia. Lakini kitu cha pili, inakusaidia kujiondoa kwenye uwepo wa watu ambao sasa uwepo wako kwa watu huwa unapunguza thamani, lakini unapojitoa kwa watu huwa unaongeza thamani. Ndio maana maandiko matakatifu Yesu anasema kwamba asiyekubali kupoteza hatopata. Kupoteza ni ile hali ya kujitenga na kuachilia baadhi ya vitu. Lakini pia maandiko yanasema kwamba anayekunyang'anya joo mpe na kanzu, anayekulazimisha kwenda naye maili moja mpe nenda naye mbili, anayekunyang'anya kanzu mpe, ane kupiga kofi mkono wa kushoto mgeuzie na kulia. Hapo Mungu alikuwa anatufundisha nini? Lazima tuwe tayari kujiondoa kwenye uwepo wa watu na kuwapa kile wanachokihitaji ili sisi tuwe salama. Nikiwa na maana gani? Ulishawahi kukumbuka kipindi kile uko primary au upo sekondari au upo mtaani, likawepo jina la utani? Jina la utani ulipokuwa unalizidi kuumia juu ya lile jina, ulikuwa unakuta jina linakuwa zaidi. Lakini unapojifunza kuondoka kwenye uwepo wa watu na kuwaachilia uhuru, ina maana wale watu wataanza kusahau na kutokufuatilia. Kwa sababu gani? Hapa na maana gani? Vita yoyote, mapambano yoyote, Badala ya kukaa ukatulia kujilinda, lazima uwe tayari kushambulia. Na njia pekee ya kushambulia ni kuwa tayari kuachilia uwepo wa wale watu, ili uachilie nafasi waweze kufanya vitu na kusahau kabisa juu ya maumivu ya maisha yako. Nikiwa na maana gani? Thamani utaitengenezaje? Mfano, chukulia mfano bidhaa tu imeadimika sokoni, si huwa inapanda bei? Chukulia mfano tu mtu aliyekufa na aliye hai, ni yupi ambaye huwa anakumbukwa? Yule aliyekufa. Yupi anathaminia? Yule aliyekufa. Mgeni wa karibu na mwenyeji wa mbali, mgeni wa mbali na mwenyeji wa karibu, bila shaka mgeni wa mbali atathaminika. Lakini chukulia mfano mzuri wa mambo mbalimbali kwenye jamii. Simu unapokuwa nayo hivi, unaiona ya kawaida, inapopasuka au inapopotea ndipo unaikumbuka. Kwa hiyo kumbe sisi wanadamu watakutengenezea thamani na kukupenda tena unapoenda mbali zaidi. Lakini unapokuwa umekosea ukabaki karibu ukaanza kujitetea, utajikuta mwisho wa mwisho unaongeza majanga, hukumu, na binadamu yeye hatakuonea huruma, kwa sababu mabadiliko yako yanaanza na wewe. Kwa sababu gani? Mwanadamu anataka akuue, akutese, akuhukumu, akudhalilishe, akufanye kiumbe kisichofaa. Kwa hiyo usipojifunza namna ya fighting strategy, ina maana utajikuta unaumia. Lakini kitu cha tatu, ili uweze kuepuka chochote kile kibaya kinachotaka kukuangukia na kutaka kukushambulia kwenye maisha yako, lazima uwe tayari kutengeneza mwanzo mpya. Mwanzo mpya unautengenezaje? Anza kula vizuri. Mwanzo mpya unautengenezaje? Anza kubadili mwelekeo wa maisha yako. Mwanzo mpya unautengenezaje? Anza kuweka vipaumbele, anza kuwa na maono, kwa sababu maandiko yanasema kwenye Mithali kwamba pasipo na maono watu wangu hushindwa kujizuia. Leo nataka anza kubadilika. Kumbuka, huwezi ukafanya yote unayohitaji hapa duniani katikati ya changamoto. Unachohitaji, kuna wakati lazima uwe tayari kuanza upya. Unapokuwa haujaanza upya au unapitia kwenye kipindi cha confusion au kwenye kipindi cha mshike mshike au kipindi cha maumivu au cha mateso, ndugu yangu, unahitaji utulie. Ndio maana huwa nawashauri watu, usije ukachukua maamuzi nyeti ukiwa na furaha, au usije ukachukua maamuzi nyeti ukiwa na huzuni, kwa sababu zile hali au hisia huwa zinampelekea mtu ajaje hali kulingana na hisia. Ndio maana ukiwa kwenye mhemko na msisimko huo, kwanza poa, tulia, alafu ufanye maamuzi sahihi. Watu wengi hapa duniani wamekuja kuumia ni kwa sababu waliamua maumivu maisha yao wakiwa kwenye hisia fulani. Kumbuka kuna mtaalamu mmoja anaitwa Edmund Hillary. Yeye aliwahi kujaribu kufanya vitu mbalimbali kwenye maisha, mojawapo kikiwa ni kupanda mlima Everest. Lakini kitu kilichokuja kutokea kwamba alipojaribu kupanda akashindwa. Lakini aliposhindwa, kwa sababu alijaribu, waliweza kumshangilia. Lakini walipomshangilia yeye akawa hajaridhika, akaenda akajipanga, akaja akapanda na kufanikiwa. Lakini chukulia mfano mzuri tu, mcheza kikapu duniani anaitwa Michael Jordan. Yeye anakuambia amejaribu mara kibao, aliaminiwa mara kibao, lakini alifeli. Lakini kwa sababu ya jitihada na kurudi na kujipanga upya, alikuja kufanikiwa. Kuna watu wengi duniani hapa wamepitia changamoto, majaribu, maumivu, lakini baadaye kwa sababu ya kuvumilia, kwa sababu ya kujipanga upya, wamekuja kuwa watu wakuu. Chukulia mfano Daudi, chukulia mfano watu wengi, Yusufu, chukulia mfano ya watu ambao waliumia lakini baadaye wakajipanga. Na wewe leo ukijipanga ukaamua kurudi upya, nakupa uhakika utafanikiwa, kwa sababu kufeli kwenye maisha ni kitu cha kawaida. Kukatishwa tamaa ni kitu cha kawaida. Kutaka ufe ni kitu cha kawaida. Kutaka uchinjiliwe mbali ni kitu cha kawaida. Binadamu ni waharibifu. Unachotakiwa kujua kwamba Mungu anayekuwazia mema yupo. Ndio maana ukisoma Yeremia 33:3 anakuambia, niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa mazito usiyoyajua. Nataka nikuulize hivi, ni lini utaanza upya? Nataka nikuulize hivi, utaacha lini kurudi nyuma?
Nataka nikuulize hivi, ni lini utaanza kutengeneza maono ya kuanza kuamini kwamba unaweza kuwa chochote muda wote, saa yoyote, hata kama uko chini unashambuliwa na umekosa mwelekeo kabisa hapa duniani? Leo ni siku yako ya kutoka chini ya meza na